Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha tena kwa mara nyingine tunapoingia katika sehemu ya pili ya mjadala wetu kama ambavyo tulitangaziana. Wale ambao wanamalizia kula, basi kwa vile masikio hayana pazia, watakuwa wakiendelea hapo, huku sisi tunaendelea, kwa sababu wenzetu kama walivyosema baadaye wataondoka kwa ajili ya mkutano mwingine. Niendelee kuwasihi wale ambao wanasikiliza kwa mbali kupitia vipaza sauti hivi kuendelea kusogea eneo la mkutano, kwa sababu viti bado vipo vya kutosha. Basi kama kawaida yetu, tutaanza kwa kufungua kipindi chetu kwa dua, sala na maombi. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti amlete mtu yeyote, shehe ama ustadhi atakayeleta dua kwa ajili ya kufungua kipindi chetu. Karibu.
Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa wakati mwingine. Swala na salamu zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sina maneno mengi zaidi ya kuwataka Waislamu turejee kwenye nafasi zetu, na wale ambao bado tunaendelea kupata chakula basi tule kwa utulivu. Wakati huu tunaenda katika ungo ya pili, ambapo kama kawaida Sheikh Moka utasimama utufanyia tena dua ya ufunguzi. Baada ya hapo tutoa utaratibu wa mkutano wetu.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan 'abdi qalat hilati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wal kulli karbin 'amanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, mwenyekiti mwenza karibu.
Naam, shukrani sana. Moja kwa moja nimkaribishe Mwinjilisti Eliudi kwa ajili ya swala ili tuanze.
Bwana asifiwe. Basi tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, uliyeziumba mbingu na dunia kwa muda wa siku sita, tunakushukuru sana. Asante kwa sababu umekuwa nasi mchana wa leo, na sasa tumeketi mahali hapa, tunahitaji kwenda kwa mjadala. Tunaomba uwe nasi na utuongoze. Roho yako mwema katuongoze na kaaminishe haya katika mioyo yetu, ili mioyo yetu ikakuelekee wewe tu. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu, amina.
Basi kama ambavyo tulitangaza, mada yetu wakati huu, mada ya pili, ina anwani inayosema kati ya Ishmaeli ambaye wenzetu wanamuita Ismaili na Ishaka ambaye sisi tunamuita Isaka, ni nani kati ya watoto wawili hawa wa Ibrahimu aliyekuwa amekusudiwa kutolewa sadaka ya kuchinjwa? Na mada hii wataanza wahadhiri wa Kristo, na moja kwa moja nimkaribishe mwinjilisti Yohana Omary kwa ajili ya kuanza mada hii. Karibu sana. Kwa sababu ya muda Tumekubaliana kwamba wenzetu wanakimbia kwenda mahali, itakuwa dakika 25 za kwanza. 25. 25 watunza muda tafadhali. Mike ya.
Haya, mwaweza anza kugota hizo sekunde. Naam, Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, basi ni jambo la kuweza tena kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutanika tena kwa mara nyingine. Kwa hakika si kwa uwezo wetu wala kwa elimu tulizokuwa nazo ama kwa utajiri ama kwa nini, bali ni mapenzi tu ya Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Tungali hai, tuna afya iliyokuwa njema. Kwa afya hii basi kila mmoja wetu ana haki ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Maana yake sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote. Ndugu zangu, baada ya hayo machache, nimepewa kuzungumza mada, na mada hii imetangazwa na wenye viti, nami napenda kurejelea kichwa cha mada kinasema kati ya Ishmail na Ishaqa, katika watoto wawili hawa ni mtoto yupi ambaye amekusudiwa kutolewa dhabihu mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa sababu gani mada ije katika sura ya namna hiyo? Mada imelazimika kuja katika sura ya namna hiyo kwa sababu ndugu zetu Waislamu wanapokuwa katika majlisi zao wanafundishana, wanasema hakika aliyekusudiwa kutolewa dhabihu au sadaka si mwingine isipokuwa ni Ishmaili, na Mwenyezi Mungu akamkomboa kwa mnyama wa kuchinjwa, Ishmaili akasalimika. Wakristo tumekusanyika hapa kwa madhehebu yetu yote, tuamini kuwa aliyekusudiwa kutolewa sadaka au dhabihu si mwingine isipokuwa ni Ishaqa, akakombolewa kwa mnyama wa kuchinjwa, na Isaka kwa kusalimika kwake uzao ukaendelea ukaendelea mpaka akapatikana Bwana Yesu. Waislamu wanasema hapana, ni Ishmaili aliposalimika uzao ukaendelea ukaendelea mpaka akapatikana nani? Nabii Muhammad. Naam. Sasa mitaani humu tunasigana, huyu anasema Isaka, huyu anasema Ishmaili. Sasa tukaona leo bora tulilete mbele ya hadhara hii, tuangalie vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema nini, Biblia inasemaje, Qur'an inasemaje. Sasa moja kwa moja naomba tuingie katika msingi wa mada, na hapo ndo unajua wenzetu watajikita sana. Mwanzo 15:1-3. Mwanzo 15:1 mpaka mstari ule wa 3 anasemaje?
Mwanzo 15:1 anasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu kutoka katika njozi likisema, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Naam. Naam. Baada ya mambo hayo, naam, likisema, naam, naam,
Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
sawa sawa,
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
naam, sawa, endelea.
4 anasema, neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Naam, ndiyo. Basi Sasa hapo Ibrahimu anaomba mrithi, na alikuwa na mtu mwingine pale, Eliezeri Mdameski. Akasema, ukunipa mwana na huyu ulionipa ndio mrithi wangu. Mungu akamwambia, huyo hatakurithi, atakayekuwa mrithi
Mrithi ni yule ambaye atakayetoka katika viuno vyako. Sasa hapo mrithi ni mwana wa kiuno. Sasa kama mwana wa kiuno, wenzetu Waislamu wanadai, wanasema Ishaka si mtoto wa viuno, ndio madai yao, na mtawasikia. Wa kiuno nani? Wa kiuno ni Ishmaeli. Maana yake mzee Ibrahimu alimwingilia Hajiri, Hajiri akapata mimba, akazaliwa mtoto akaitwa nani? Ishmaeli. Wanasema, utawasikia hapa, na kama haya hii hajapita mwalimu wa Kiislamu, ima Mazinge ima Mbogo, kama hajapita katika aya hii kung'ang'ana mtoto wa viuno, hapa tunaweza tukawapatia zawadi makamera yote, kwa sababu Mbogo akashalalamika kamera yangu ndogo, tutakupatia kubwa sasa. Kama hutopita hapa. Unaona? Kwa hiyo ndio msingi wa mada, anatafutwa mtoto wa viuno. Sasa Biblia inajaribu kuweka wazi watoto wote wa Ibrahimu ni watoto wa viuno. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 11:30.
Mwanzo 11
11:30.
Anasema, Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto.
Naam. Sarai alikuwa nani?
Alikuwa tasa.
Swali, Ibrahimu alijuaje kama Sarai tasa? Hebu subiri. Wewe aidha Mkristo, Muislamu, umeoa, utajuaje mke wako tasa? Hivi utaoteshwa usingizini kuwa tasa? Si lazima utapiga hodi, lakini kila ukipiga hodi bibi hatemi mate. Ukipiga hodi bibi mate hatemi, unasema ala, kumbe huyu tasa. Kwa hiyo huyu alikuwa tasa, na imejulikana vipi kuwa tasa? Lazima Ibrahimu atakuwa amemgusa kwa tendo la ndoa na akajulikana kuwa nani? Tasa. Msomaji endelea.
Anasema,
Naam.
Tela akamtoa Abrahamu mwanae, na Lutu mwana wa Harani.
Sawa, Basi natosha. Sasa swala la utasa halimfanyi kuwa mumewe asifanyeje, asimuingilie. Kivipi? Msomaji, Waamuzi 13:2.
Waamuzi 13.
13:2. Kuna mwanamke mwingine hapo anafanana na Mama Sara. Je, na yeye huyo mtoto alikuja kumzaa alikuwa viuno, alikuwa nini? Soma
13:2 Waamuzi.
Naam. Waamuzi 13:2 msomaji.
13:2 anasema, Palikuwa na mtu mmoja wa Sora, wa jamaa ya Wadani, Jina lake akiitwa Manoa,
Naam. Sawa, Naam. Jina lake akiitwa Manoa, mkewe Alikuwa nani?
na mkewe alikuwa tasa. Tasa.
Kwa hiyo Sara tasa, huyu mke wa Manoa tasa. Sasa alijuaje mmewe kuwa ni tasa? Utaoteshwa usingizini. Ina maana alimwingilia akajua kumbe mke wangu tasa, lakini baadaye Mungu alikuwa amefungua tumbo. Kwa hiyo kama alivyofungua tumbo kwa mama Manoa, ndivyo alivyofungua tumbo kwa mama Sara. Mwingine Luka 1:16.
Luka 1:6.
1:6. Naam.
Anasema 1:6 Luka.
Mwingine huyo. Naam.
Anasema Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu.
Ndio. Naam. Sawa.
Wakiendelea katika amri zote za Bwana.
Nenda Luka 1:36 kwa muda.
1:36 anasema, Tena Tazama jamaa yako, Elizabeti, Naye atachukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake.
Naam. ndio. Naam. Sawa. Naam. Elizabeti si alikuwa tasa? Ina maana Mungu alikuwa amemfunga tumbo, baadaye akafanyaje? Mungu akafungua tumbo. Kwa hiyo hatutasema eti Yohana Mbatizaji yeye si mwana wa viuno kwa sababu mama yake alikuwa tasa. Hatutasema eti Samsoni sio mwana wa viuno kwa sababu mama yake alikuwa tasa. Hapana, wote walikuwa matasa, lakini Mungu akawafungua matumbo wakazaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Huo ndio ukweli wa kibibilia. Sasa kwa sababu Ibrahimu aliomba mtoto, Sara kweli alikuwa amefungwa tumbo, lakini baadaye Mungu akamfungua tumbo, akafanyaje? Akazaa. Hili sio Biblia tu peke yake, msomaji.
Naam mwalimu.
Qurani
Ndio.
11:71 Surati Hud.
11:71 anasema na mkewe Ibrahim bi Sara.
Na rudia tena,
Na mkewe Ibrahim bi Sara.
mkewe Ibrahim bibi Sara. Sara ndiye mke halali wa ndoa wa mzee Ibrahimu. Hajiri tunakubali mwana wa Ibrahimu, lakini amezaliwa na mama Hajiri. Huyu Ishmaeli kazaliwa na mama Hajiri. Mama Hajiri tunamkubali, lakini ni nje ya ndoa. Kwa Ishmaeli amepatikana nje ya ndoa. Ndio maana Qur'ani haisemi na mkewe Ibrahimu mama Hajiri, la. Qur'ani inajua mke wa Ibrahimu Sara. Rudia tena.
Na mkewe Ibrahimu bibi Sara alikuwa akasimama wima anawatumikia, akacheka.
Na ndio bibi Sara. Na sawa. Malaika wanakwenda kwa Lutu kuangamiza Sodoma na Gomora. Wamepita kwa Ibrahimu, mkewe akaanza kuandalia chakula. Endelea.
Akacheka aliposikia hivyo.
Sawa.
Basi tukampa habari njema ya kuwa watazaa mtoto
Tukampa habari njema ya kuwa watazaa mtoto na watazaa mtoto.
wamwite Ishaka.
Hivi kuzaa wanazaje? Kama mwanamke huyu angekuwa mtoto wa mama Sara peke yake, angesema utazaa mwana utamwita Isaka, kama alivyoambiwa Mariamu, utazaa mtoto utamwita Yesu. Huku anaambiwa mtazaa ni nafsi zaidi ya moja. Ina maana anaambiwa Ibrahimu na mke wake mama Sara, mtazaa mtoto. Rudia tena maneno hayo.
Anasema basi tukampa habari njema ya kuwa watazaa mtoto wamwite Ishaka.
Na sawa. Na tupe habari.
Na baada ya Isaka watapata mjukuu wamwite Yakobo.
Na baada ya Isihaka, naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kwa hiyo mpaka Qur'ani inajua watazaa mtoto watamwita Isaka, watapata mjukuu watamwita nani? Yakobo. Haisemi watapata mtoto watamwita Ishmaeli, watapata mjukuu si wamwite nani? Qur'ani imenyamaza kimya, wala haina mpango wa kusema. Biblia ndio na ukweli unabaki hapo. Sasa watoto wameshazaliwa. Baada ya watoto kuzaliwa, sasa tunatafuta katika hawa wawili yupi amekusudiwa nini kutolewa sadaka, nani? Sasa tuulize tena Biblia, Mwanzo 17:17.
Mwanzo 17:17.
Naam, 17:17 mpaka 18.
Mwanzo 17:17 mwalimu
Ndio 17:17.
anasema ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
Ibrahim. Naam, ndio. Je, sawa? Tupe habari.
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Naam, endelea.
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau.
Sikiliza msomaji, kama nimekwambia twende taratibu, wa mbali wasikie. Ibrahimu sasa, kwa lugha nyepesi tunasema anachezea shilingi katika shimo la choo. Anamwambia nani? Anamwambia Mungu, lau kwamba, rudia tena.
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Sawa. Na Ishmaeli, Ibrahimu anapendekeza Ishmaeli akae mbele zako akutumikie.
Mungu akasema sivyo.
Mungu akasema sivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maagano kutumika, Mungu anafanyaje? Anakataa. Sasa kama Mungu amemkataa katika agano asitumike, atakubalika kutoa sadaka?
Haiwezekani.
Nataka msikilize uzuri. Sasa ina maana Ishmaeli imekataliwa. Sasa kama kakataliwa, baadaye ikaonekana Ishmaeli anafanya dhihaka. Alipofanya dhihaka, ndiyo oda sasa ikaja, fukuza mjakazi na mwanawe. Mwanzo 21:9. Naam, aya 9.
21:9 anasema Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka.
Ndiyo. Sawa. Anafanya dhihaka.
Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, Mfukuze mjakazi huyu na mwanawe,
Naam. Sara anamwambia Ibrahimu, hasemi mfukuze mke mwenzangu na mwanawe. Mfukuze mjakazi huyu na mwanawe. Tupe habari.
maana mwana wa mjakazi atarithi pamoja na mwanangu Isaka.
Naam. Endelea.
Neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe.
Ibrahimu akasema, lakini huyu Ishmaeli si ni mwanangu? Leo tena we mke wangu namwambia nimfukuze, inakuwaje? Sasa tunyamaze kimya, mzozo huo Mungu anaingilia kati sasa. Anasemaje? Endelea.
Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako.
Mungu akamwambia Ibrahimu, sawa, naam, tupe habari.
Kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake.
Kila kwambialo Sara, sikiliza nini? Uliambiwa muingilie, ukuuliza, umeingilia. Kazaliwa mtoto, fukuza, una sita sita, muondoe. Ndio ukiendelea hapo, akachukuana sasa, wakatengenezewa chakula, wakapotea katika jangwa la Beersheba. Huyu mtoto akaishi Kaparani, mama yake akamtafutia mke kutoka Misri. Kwa hiyo kaondolewa. Baada ya kuondolewa, ina maana katika familia amebakia mtoto mmoja wa nani? Halali wa mzee Ibrahim ambaye amempata katika ndoa. Ndio sasa likaja agizo. Agizo linasemaje? 22:1 Mwanzo.
22:1 Mwanzo anasema, ikawa baada ya mambo hayo
Naam. Naam. Baada ya kufukuzwa Ishmaeli na mama yake, baada ya mambo hayo, naam, ewe Ibrahimu, mimi nipo hapa.
Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka.
Naam, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Ishaka. Msomaji anakwenda haraka sana, twende kimhadhara ili watu waelewe. Wewe usisome kama tupo kwenye effort, hapa tupo katika mhadhara. Bwana Yesu asifiwe.
Twende mwalimu, twende mwalimu.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amin.
Kwa hiyo moja kwa moja umchukue mwana wako wa pekee. Sasa kwa nini ameitwa wa pekee? Wa pekee kwa sababu ndiyo mwana pekee aliyezaliwa katika ndoa halali ya mzee Ibrahim. Ndiyo maana akaitwa mwana wa pekee. Kweli alipokufa mama Sara, Ibrahimu alioa mke mwingine anaitwa Ketura. Sawa, wale walizaliwa, lakini wa pekee alikuwa ni huyu. Ndiyo sasa akamtoa. Sasa mabwana hao wanapokuja hapa, nawasubiri sehemu moja katika dibaji, utasikia hapa. Oh, Biblia yenyewe ilitaka ifikiriwe, sijui neno ili hata jina la Mungu lenyewe likafikiriwa baada ya kuweka. Sasa wasema kama jina limefikiriwa, kwa hiyo moja kwa moja fikira zao sasa sema hata jina la Ishmaeli limeondolewa, limewekwa nani? Ishaka. Na kama utaingia hapo, wanajifanya kaongea nasi, waache. Kama utaingia hapo, nitakuuliza maswali, utakwenda kujibia kaburini. Kama utaingia katika dibaji, oh, mbona hapa jina lenyewe Biblia imefanya hivi? Kama utaingia hapo maswali, wanakara wanakiri ndio atakwenda kukuuliza maismuka madinuka. Sasa hujua duniani, utaijua kaburini. Sasa katika mazingira hayo ndipo wanaposimama, lakini kiukweli Biblia inafundisha mwana pekee aliyekusudiwa kutolewa sadaka ni Ishaka, wala sio Ishmaeli. Twende kwenye Qur'an. Kwa sababu gani tunakwenda kwenye Qur'an? Msomaji, wewe msomaji, 87 18 18.
Naam mwalimu. Ndio. 87 87 18
Hii sasa inatupa reference. Twende kwenye Qur'an. Inasemaje?
87 18 anasema, hakika hakika haya mnayoambiwa humu
Naam. Hakika hakika haya mnayoambiwa humu, naam,
katika Qur'an yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahim na Musa na wengineo.
ndiyo. Tupe habari 1, 2, ndio kina Paulo, kina Yeremia, ndio na wengineo sasa wanaingia hapo. Kwa Qur'ani inasema inna hadha la fi suhfi al-ula suhfi Ibrahima wa Musa. Mnayoambiwa humu yamo katika vitabu vilivyotangulia. Kwenye vitabu vilivyotangulia tumeona aliyekusudiwa kutolewa sadaka ni Isaka, sio Ishmaeli. Ndio vitabu vilivyotangulia. Sasa tuulize Qur'ani, tunaambiwa yaliyomo Kwenye Qur'ani, yamo katika vitabu vilivyotangulia. Je, Qur'ani inakubali Ishmaili ndoka Ishmaili ama Isaka sadaka dhabihu ni nani? Msomaji, wewe utafuatilia Kiswahili, mimi nafuatilia Kiarabu, ndio makuzi tuliyokulia.
Mwalimu, twende mwalimu.
Mwenye kuchukia na achukie. Kwani nimewaambia nyinyi mbaki katika Uislamu, simbatizwe. 37:100.
37 100.
Naam, ndio.
37:100
Naam. Surati As-Safat.
anasema, ee Mola wangu, ee Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema.
Naam. Bado tano, rudia tena. Mola wangu. Naam. Ndio. Mwa watenda mema, tupe habari.
Ndipo tukampa habari njema
Ndipo tukampa habari njema.
ya kuwa atapata mtoto mpole.
Naam.
Basi akapata,
Basi akapata naye.
naye ndiye Nabii Ismaili.
Naam. Takbir. Wanapima maji. Wanaona hii ndio yenyewe ama sio? Ibrahimu anaomba nipe mtoto, anasema akapata mtoto mwema. Lakini sasa cha kusikitisha, shekhe ndio amefasiri Qur'an. Baada ya kufasiri kuna maneno akaongeza. Sasa hayo aliyoongeza, bahati nzuri katika matin ni maneno ya Kiarabu, bahati nzuri maneno hayo hayapo, ndio maana kafanyaje? Kafungia bracket. Neno gani halipo? Neno Ishmaili. Naye akapata mtoto mpole, naye ndiye Ishmaili. Neno Ishmaili halipo katika aya. Na kama ninasema uongo, nachukua hadi mbele ya mchungaji, mbele ya wachungaji. Kama nasema uongo, neno hili kama halijaongezwa limo katika aya, linapatikana kwenye Kiarabu ndani ya aya hii. Leo nawaaga mabwana hawa wanasema wana shughuli wakitoka hapa, naambatana nao. Hata nikiwa mbeba mifuko yao sio mbaya, nitapatapata kwa upako fulani. Kama nasema uongo, kuonyesha neno hilo halipo, limefanyaje? Limefungiwa katika braketi. Sasa kama halipo, aliyekusudiwa hapo ni nani? Ni nani kama halipo? Narudia tena 37. Sasa hapo nitakwenda kwa haraka kwa sababu na dakika tatu. Dakika tatu hizi zinaweza zikasababisha Mazinge tukamtia maji akawa msabato tu mzuri. Anasema Rabbi, ewe Mola wangu, habili minaswalihina, nipe mtoto aliye mwema. Fabasharnahu, tukambashiria Ibrahimu bighulamin halim, kuwa atapata mtoto mpole. Lakini mtoto hajatajwa jina. Shekhe aliyefasiri akachomeka Ishmaili, lakini akatajwa mtoto, lakini mtoto jina hajatajwa. Twende na kisa. Anasema falamma balagha, ama mtoto alipofikia balaghe, yani mtu akuweza kwenda pamoja na kurudi. Anasema qala, akasema Ibrahim anasema Ibrahim qalat, akasema ya bunayya inni araa fil manami, ewe mwanangu, hakika nimeona katika njozi. Anasema an adhibahka, kuwa ninakuchinja. Fandhuru madha tara, angalia waonaje mwanangu. Qala, akasema mtoto, ya abati, e baba yangu, af'al ma tu'maru, fanya ulivyoamrishwa. Maana mtoto amekubali kuchinjwa, baba amekubali kumchinja, lakini mpaka hapo mtoto bado hajatajwa. Bwana Yesu asifiwe. Twende haraka. Falamma aslama, wote wawili walipojisalimisha, akamlaza ubavu. Anasema wa adainahu, tukanadi ya Ibrahim, e Ibrahim, kad sadakta ruya, umesadikisha ndoto yako. Inna kadhalika najzi limuhsinina, hivyo ndivyo tunavyowalipa watendao mema. Anasema fadafainahu, tukamkomboa kwa mnyama wa kuchinjwa. Inna hadha, hakika hili lilikuwa jambo la jaribu kabisa kwa Ibrahimu. Anasema huku watarakina alaihi, Wal akhirina, tukamwachia sifa njema na waliokuja. Salamu ala Ibrahim, amani kwa Ibrahim. Kadhalika najzi lilmuhsinina, hivyo ndivyo tunavyowalipa watendao mema. Innahu min ibadina salihina, hakika huyu alikuwa mja wetu mwema. Wabasharnahu biishaqa nabiyya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama Kiarabu hujui, umesikia Ishaqa. Narudia tena, anasema wabasharnahu biishaqa nabiyya mina salihina, anasema tukambashiria Ishaqa kuwa nabii anayetokana na nasaba njema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba nikome hapa, lakini kisa kizima hiki kinamkusudia Ishaqa wala sio Ishmaeli.
Basi
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Waislamu takbiri.
Basi shukrani sana mwalimu wa Kikristo kwa wasilisho hilo zuri kabisa. Bila kupoteza muda, nimkaribishe mwenyekiti upande wa Waislamu kwa ajili ya kumuinua mwalimu wa Kiislamu.
Aya, Uislamu sema la ilaha illa Allah. Takbir. Takbir. Mada nyepesi. Mwalimu al-Ustadh Dr. Mbogo, njoo wafundishe Waislamu na Wakristo kati ya Ismail na Ishaq, nani aliyekusudiwa kutolewa sadaka na baba yake Mzee Ibrahim? Karibu wasomeshe, peleke shule. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tumeweza kumsikiliza mwalimu anajifunza funza, maana yake ni wa siku nyingi, lakini mpaka leo bado hajaelewa, kwa maana kuna mambo ambayo ameyaweka hapa kama ahadi na akaniahidi kamera zote zitakuwa za kwangu leo, zote hapo, akiwa anaahidi kwamba kama nitaacha kupitia lile andiko la 12:4 Mwanzo mpaka 5 kwamba mtoto wa viuno, yani kama nitaacha kupitia kamera zote zangu. Sasa nataka tujue kama ahadi yako, kwa sababu Qur'an inasema 4:120 kwamba shetani akiahidi huwa ahadi yake sio ya kweli. Sasa mimi leo sipitii. Sasa ili usiwe shetani, kamera mtatukabidhi baada ya kumaliza. Waislamu takbiri. Sasa ili usiwe shetani kama Qur'an inavyosema sura 4 ya 120 kwamba shetani anaahidi ahadi ya uongo. Sasa mimi sipitii mpaka namaliza, alafu tuone kama kamera utanipa au ulikuwa ibilisi muda huo wakati tunazungumza. Sasa mimi sianzi huko. Wewe unatutengenezea maneno tupite unavyotaka wewe, hapana. Mbona mada hii ni nyepesi tu kama ile ya mwanzo? Umehangaika, mishipa ya shingo inatoka na bado tu hujaweza kuelewesha watu wakaelewa. Ndugu zangu Waislamu, sisi lengo letu ni kufundisha na tunahitaji watu wafahamu. Na mimi leo nitaitaka Biblia ndio ifundishe zaidi. Japo mwenyewe anang'ang'ania Kiarabu, wakati pia kuna maneno mengi anayaharibu. Tena hii Tanga ndio ina mabingwa wanaojua lugha. Mimi mwenyewe nimezaliwa Tanga hapa hapa. Hii Tanga katika Tanzania nzima, Tanga ndio inaongoza kwa lugha faswaha ya Kiarabu. Kwa sababu hapa kuna vyuo vingi hapa vya kilugha, elimu ya dini. Kwa hiyo wala usiguse kwenye lugha, kuna watu ni fani zao. Unaweza tukamleta mtoto mdogo tu hapa ikawa shida. Sasa mimi nifundishe jambo moja. Kwanza tuiulize Qur'an. Mwenyezi Mungu naomba atuambie Qur'an katika sura ya 37 aya anzia 99.
Naam.
Naam.
Qur'an sura ya 37 ya 9 inasema
99.
99 9 9 kwa 9 yake juu yake.
Naam. Naam.
Na inasema, na Ibrahimu akasema,
Sasa Mwenyezi Mungu anatupa kisa cha Ibrahim, Nabii Ibrahim alayhi salam. Na Ibrahimu akasema,
naondoka katika nchi hii na kwenda Shamu, nchi aliyoniamrisha Mola wangu, ndiye atakayeniongoza na kunitengenezea kila yangu.
Ndio. Ndio. Aha. Naam.
Ee Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema.
Aha. Ndio.
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atamzaa mtoto mpole.
Aha. Ndio. Atamzaa mtoto mpole. Aha.
Basi akapata, naye ndiye Nabii Ismaili.
Basi ndio. Nani? Nabii Ismail.
Basi
Tulia kwanza. Huyu bwana hapa akasema kwenye matini haijataja neno Ismaili, Sheikh kaongeza tu. Ni mabano. Yaani kama unaanza kubagua mabano leo Biblia unaweza ukaikataa leo. Unaweza ukaikataa kabisa. Tunao Biblia hapa, yale maneno mabano yale imeondoa haya zote kwa sababu imekataa kwamba hapa ni mabano, inakataa. Unaweza ukaikataa na Biblia, kuna maneno utamkataa Yesu. Ila mimi sitaki kwenda huko leo. Leo nataka niwafundishe Wakristo wafahamu nani aliyekusudiwa kutolewa sadaka kimaandiko, sio ushabiki. Sasa tumekuta kisa ndani ya Qur'an kinaeleza sababu za Ibrahimu mpaka anamuomba Mwenyezi Mungu kwamba naondoka hali ya kuwa sina mtoto. Zamani hao walikuwa wanasema Ibrahimu ndani ya Qur'an sio Ibrahimu ndani ya Biblia. Sasa hivi wameelewa kidogo. Sasa nisomee kwanza, weka alama hapo. Nisomee Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza. Kuna vitu wewe umeviingiza vya hatari sana kwenye Ukristo. Vya hatari kabisa.
na Mwanzo
Vinaweza vikawapeleka motoni hivi hivi.
12.
12:1.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana, sikilizeni jamani wa Kristo, hili jambo hili mnaweza mkashabikia, kumbe mnashabikia moto. Sikilizeni kinachozungumzwa na alichokisema mwalimu wenu. Endelea.
toka wewe katika nchi yako
Kama hii historia inakuja kwenye Qur'ani, naye Ibrahimu anatoka hali hana mtoto, na huku tunakuta kisa ni kile kile. Endelea.
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka,
Na jamaa zako. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Endelea. Sikiliza kwanza, Ibrahimu anatakiwa awe baraka kwa watu. Endelea kidogo.
nami nitabariki wakubarikiao,
Ndio. Sikilizani hiyo. Mungu anaahidi, ni ahadi ya kweli, sio ya uongo. Nitawabariki wakubarikio wewe. Ehe.
naye akulaanie nitamlaani.
Nini? Sasa angalia, tunagawana makundi mawili hapa, Waislamu na Wakristo. Angalieni Biblia inaanza kutugawa hapa, baina ya walimu wa Kiislamu na walimu wa Kikristo, baina ya waumini wa Kikristo na waumini wa Kiislamu, tunagawana hapa. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Biblia, atakaye wewe Ibrahimu utakuwa baraka kwa watu wote, naye atakaye kubariki nami nitambariki, atakaye kulani na mimi nitamlani. Sasa tutaona hapa nani wanapokea laana kati ya Waislamu na Wakristo. Mwalimu aliyetoka anasema Ibrahimu alizaa nje ya ndoa kwa maana ni mzinifu. Hiyo laana sio laana?
Laana.
Hao kwa Mungu watakuwa na laana au na laana hawa?
Laana.
Laana hiyo. Tushaachana tayari hapo. Na ndio maana hakuna Muislamu ambaye anaweza akaswali swala mwisho katika kikao kile tahiyatu asimtaje Ibrahimu kwa kumbariki, ili Mungu ambariki. Ibrahimu amezini, hamna hata aibu mbele ya wachungaji. Yaani Ibrahimu eti kazini na Hajiri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba. Mtaenda motoni wa Kristo. Mungu anaahidi. Tena ingesema Biblia, Qur'ani, mngesema Qur'an ndio imesema, Biblia ndio inasema, na nyinyi mnasema mnaikubali. Kuna sababu ya kusema lugha ya Kiarabu hapa kweli? Maneno yako wazi haya. Kiswahili kiko wazi. Mungu anaahidi atakaye kulani Ibrahimu nami namlani. Sasa kati ya Waislamu na Wakristo nani wanapokea laana? Ni Wakristo. Huyu anasema Ibrahimu mzinifu, namuuliza Mungu sikubali, Yehova. Ni kweli Ibrahimu alikuwa amelaaniwa? Aliwahi kuacha sheria na amri zako na hukumu? 26:5 Mwanzo. Sikiliza, Mungu anakataa.
Na 26:5 kitabu cha Mwanzo nasema,
Yaani vitu vingine vinatia mpaka huzuni. Mnamtakana nabii wa Mungu tena mnasema baba wa imani mzinifu.
anasema mtoto mmoja wa mke
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa. Wewe umezaliwa juzi unamlani Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa mzinifu, uogopi mbele ya Wakristo? Na nyinyi mnamwangalia tu mwalimu.
amumshushi.
Endelea.
Mtu anasema kuna mtoto wa mke halali.
Majanga haya. Soma.
Kwa hiyo mwingine mke
Eti kuna mtoto wa mke halali.
huyu mwingine hawara hawara, utachoma wewe.
Huyu mwingine mzinifu hawala. Soma hiyo. Alafu eti walimu wao.
Inasema kwa sababu Ibrahimu
Na kwa sababu Ibrahimu, sikiliza, Mungu ndio anasema, simtetei, Biblia ndio inamtetea. Ehe.
Alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu
Alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu. Wapi kazini? Na hukumu za wapi kazini? Wewe mtoto njoo urudi hapo uonyeshe ushahidi.
na sheria zangu.
Na sheria za Mungu kahifadhi. Wewe anasema mzinifu. Wakristo mnamwangalia mtu anamtukana nabii wa Mungu, tena mnasema baba wa imani. Mtihani mkubwa huu. Eti Ibrahimu alikuwa mzinifu. Sasa angalia, mimi naisearch Biblia. Angalia nao wafundisha wapeleka darasani, darasa la bure hii. Sasa Hajira alikuwa ni mfanyakazi, ni mjakazi. Nataka Waislamu na Wakristo kule ambao mkiweka ushabiki pembeni mtanielewa vizuri kuliko mwalimu aliyetoka. Hivi leo kumuoa dada yako na kumuoa mfanyakazi, naomba Waislamu niwaulize mnijibie nyie. Kumuoa dada na kumuoa mfanyakazi bora nani? Bora dada yako 20:11 Mwanzo. Lazima tuingize darasani.
Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa,
Ibrahimu akasema, naliona yakini hapana hofu ya Mungu ndani mahali hapa.
nao wataniua kwa ajili ya mke wangu,
Wataniua kwa ajili ya mke wangu, naye kweli ni ndugu yangu, binti
naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu,
wa baba yangu, yani ni dada yake.
ila siye mwana wa mama yangu,
Kwa hiyo ni mtoto wa baba mmoja mama wawili tofauti.
ndipo akawa mke wangu.
Ndio huyo ni Sara. Sasa kwa nini simtangaze huyu ndio mzinifu kazini na dada yake? Mnatamtangaza mfanyakazi. Hivi kumuoa mfanyakazi na kumuoa dada yako bora nani hapa? Mzinifu nani hapa? Mnawatukana manabii hivi hivi. Hivi mmesoma kweli nyinyi wa Kristo? Naomba rudia tena hapo, rudia. Lazima tuwapeleke shule hawa.
Inasema Ibrahimu akanena, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu,
Naam. Ya kwamba nao wataniua kwa ajili ya mke wangu.
naye ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Yani anasema kabisa ni kweli, kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu, ndipo akawa mke wangu, mke dada.
Kweli kweli ni ndugu yangu, binti ya baba yangu. Nani? Huyo dada yake. Mbona mkumtukana kwamba huyu kazini hapa na dada yake? Leo mnamtukana Ibrahimu kazini na Hajiri, wakati Mungu anasema Ibrahimu alishika amri zangu, mafundisho yangu, hukumu zangu na sheria zangu. Nyinyi mnamtangaza mzinifu. Sasa leo sisi lengo letu ni kuwafundisha. Sasa mimi nawapa mfano mmoja tu, japo kuna ahadi uliweka, mimi sipiti huko, nasubiria kamera baadaye. Cha msingi tu ni kwamba kwa mujibu wa maandiko uliyoyatoa, sehemu zote ulikuwa unachafua tu unaharibu. Galatia 4:21.
Naam, huko kwenye kamera mheshimiwa,
Kamera hizo lazima niondoke nazo hizo.
mimi najichagulia hii inayonitazama mimi hii.
Ya jeshi. Kamera ya jeshi.
Hii ya mjeda.
Naam.
Na Galatia 4:21 inasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
Inasemaje? Naam. Sasa sikilizeni Biblia, Paulo huyo ndio anasema. Sasa mkataeni. Niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria.
je, hamwisikii sheria?
Je, hamshikii sheria?
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili.
Kwa maana alikuwa, unaona maneno haya, Ibrahimu alikuwa na wana hawa
Wawili, wawili,
wawili tu. Wawili.
wawili,
Mbona hakutaja mmoja hapa? Alikuwa na wana wawili, mtume wenu Paulo. Na hapa na kitabu kimoja kimeandikwa Paulo mtume baba wa kimataifa, nacho hapa. Hatari hicho nikikitoa hapa. Hey, na wahurumia nyie. Soma nacho hapo.
wana wawili, mmoja kwa mjakazi
Sikilizeni, mmoja kwa mjakazi, kwa nani?
na mmoja kwa muungwana.
Muungwana.
Lakini yule wa mjakazi
Yule wa mjakazi. Kwa nini? Kwa nini?
alizaliwa
Kwa nini?
kwa mwili,
Kwa mwili.
yule muungwana
Yule muungwana
kwa ahadi tu,
ahadi tu. Kwa hiyo ilikuwa zawadi.
ahadi tu.
Wamefurahi. Waislamu takbiri. Wamenielewa, wamefurahi.
Wamejua kwa mwili kwenye viuno, kwenye viuno kule kwa wawili, kwa mwili.
Kumbe hawa ni wawili. Kumbe ni wawili, mmoja kwa ahadi, mmoja kwa mwili. Kwa hiyo mwenyewe maandiko yametenganisha.
Naam.
Sasa anasema akija hapa atasema.
Atasema hapa kwa viuno. Nasema mimi, maandiko yamesema.
Maandiko yanasema viuno hivi.
Mimi ndio nasema hapa.
Hivi viuno.
Mimi ndio nasema hapa jamani. Anataka kutusingizia Waislamu. Ndio maana nikakwambia huko sipiti. Huko sipiti.
Leo tumekwenda kwenye Galatia
Tumeenda kwenye Galatia, uliitoa wewe Mwanzo 12 tumeiacha. Tumeenda kwenye Galatia na wewe hujaigusa wewe. Lazima tuchukue kamera leo.
yangu ya mjeda.
Na sasa endelea msomaji. Amidu baba, twende.
Baba wa inasema mambo haya husemwa kwa mfano,
Inasemaje? Mambo haya husema kwa mfano, kwa maana
kwa maana hawa ndio kama maagano mawili,
hawa ndio kama maagano mawili,
mmoja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa,
mmoja kutoka mlima Sinai zaalo kwa utumwa, huku hujapita wewe, ambalo Hajiri, maana
ambalo ni Hajiri. Maana ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
ndio kama mlima
Maana Hajiri, maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni,
Hajiri, maana Hajiri ulioko Arabuni. Sasa unamkataje Ismaili hapo?
kwa sababu ya Waarabu.
Kwa sababu ya Uarabu tu. Alafu hao wanashiriki wivu wa Sara.
Ala,
Yaani mwanaume mzima unasimama hapa, wivu wa mwanamke kumkataa mtoto wa mke mwenzie, wewe nao unakuja unasimama mbele ya hadhara kwamba alimkataa. Yaani wivu nao najiuliza huyu vipi?
wivu wa kurithi huo.
Umelisi wivu. Yaani wivu wa wanawake ndio unaoleta hapa kwenye jukwaa. Huyu jamaa vipi? Mimi babu Mazingo jana nijiangalia nikasema, nikamwangalia vizuri anayesema nani? Ni yule yule Yohana au nani? Wivu wa wanawake ndio unaoleta hapa bwana. Lakini cha ajabu katika mambo mengi anasema Ismaili ni mtoto wa nje ya ndoa. Nini maana Ismaili kwanza? Naomba Deuterokanoni. Sitakuja kuwa ushahidi. Biblia inasemaje?
Biblia Deuterokanoni
Soma hiyo. 17, shuka chini hapo.
17
Shuka chini hapo.
17 ngapi ile vile?
Mwanzo 17.
17:1 au nini?
Soma hapo chini.
Ya.
Soma.
Na tunasema 17:1 Mwanzo, tunashuka hapa chini, nasema hivi.
Inasemaje? Maana Ismaili nani?
Maana
Huyu anasema mzinifu.
Ishmaeli,
Ni mtoto wa zinaa. Ismaili.
alafu jina lenyewe limetumwa na Mungu kutoka mbinguni.
Tutaenda huko.
Utaenda.
Tuende kwenye maana kwanza.
Maana Ismaili, maana yake Mungu usikiliza.
Ismaili nani? Maana yake Mungu anasikia. Wewe unasema mtoto wa zinaa, Mungu anasikiaje hapa? Kafiri mkubwa, nisije nikasahau. Wewe unamkataa, unamtukana nabii wa Mungu eti alikuwa mzinifu. Huoni hata aibu? Mungu mpaka tafsiri ya jina lake Mungu anasikia.
Mungu.
Kwa nini? Mwanzo 11 anza 1. Mwanzo 17 16 anza 1.
Na 16 na Mwanzo 1.
16 anza 1.
Na 16:1 kitabu cha Mwanzo inasema.
Inasemaje? Ndio.
Na inasema basi Sarai mke wa Abrahamu hakumzalia mwana,
Inasemaje? Sikiliza hapo pointi za msingi. Sarai mkewe Ibrahimu hakumzalia mwana. Endelea.
naye alikuwa na mjakazi Mmisri
Naye alikuwa na mjakazi Misri.
jina lake Ajiri.
Nani? Endelea.
Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae,
Sarai akamwambia Abraham, sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu.
umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Endelea.
Abraham akasikiza sauti ya Sarai.
Ndio.
Sarai mke wa Abraham
Sarai mkewe Abraham, sikiliza pointi hizo. Sarai mkewe Abraham,
akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake.
akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake.
Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mumewe
Endelea. Akampa Abraham, sikilizeni hapo, akampa Abraham mumewe ili awe nani?
ili awe
Sio hawala, sio hawala hapo.
mkewe. Ngoja niangalie kama kuna hawara.
Rudia. Rudia hapo. Wewe unatukana wakati maandiko huko hakuna.
Ili
Ili awe nani?
awe mkewe, sio hawara.
Awe nani? Mkewe. Sio hawala wewe mtoto, acha matusi kutukana manabii wa Mungu. Kuna neno hawala hapa wewe. Wewe vipi?
Moto kumfanya nani ana kidumu pembeni.
Nenda 11 hiyo hiyo, nenda mstari wa 11.
11 anasema
Ila sikiliza maneno ya Mungu hayo.
Malaika Bwana akamwambia,
Malaika wa Bwana akamwambia, bado dakika ngapi hapo?
anamwambia Ajiri,
Bado dakika ngapi hapo? Kuna pointi za msingi nitamaliza. Bado 7, nyingi hizo, twende twende, nyingi hizo zinanitosha kabisa.
saba nyingi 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 nyingi.
Twende. Twende baba.
Tazama, anamwambia Ajiri, tazama, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume,
Tazama. Akamwambia Haji, tazama. Tazama we Haji, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe nani?
nawe utamwita jina lake Ismaili, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako,
Ismaili. Kwa maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Huyu aliteswa sana na Sara, Mungu akasikia kilio chake. Endelea naye,
naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote.
endelea, rudia tena.
Mkono wake, mkono wake, mkono wake utakuwa juu ya watu
Aha, mkono wake utafanyaje? Ya juu wote.
wote,
Na ndiyo maana historia ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kupitia uzao wa Ismaili akawa ni mtume wa ulimwengu mzima, Yesu kwa wana wa Israeli peke yake. Nyinyi mnajipendekeza tu. Yaani sasa kama leo useme mimi Arsenal, lakini wenyewe huko Arsenal hata hakujui.
na mkono wa watu wote, mkono wa watu wote utakuwa juu yake Ismaili.
Mkono wa watu wote, mkono wa watu wote utakuwa. Unaona, kwa hiyo Ismaili ni baraka kwa watu. Kwa sababu gani? Amelisi baraka za baba yake. Ukisoma 12:1 mpaka 2, na ndio maana 17, 19 Mwanzo. Sikilizeni hapo, pointi nyingine hizo hapo.
17:19.
Alafu tumalizie kwenye Qur'ani kule uliko boyonga kule.
17:19.
Aha.
Naam, inasema 17.
Inasemaje? 17, 19, anzia 18.
Nianze 18 tena.
Nenda 19.
Ibrahimu
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kama.
akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Unaona, sikilizeni pointi. Kule amesoma Mwanzo 22, nitaenda huko. Kwamba Ibrahimu anaambiwa mtoe mwanao wa pekee umpendaye. Biblia inaonyesha mtoto anayependwa ni Ismaili, kwa sababu wakati analetewa taarifa za Isihaka, Ibrahimu anamwambia Mungu, lau Ismaili angeishi mbele zako. Maana hakuwa hahitaji mtoto mwingine, mtoto aliyekuwa anampenda ni Ismaili peke yake. Kwa hiyo unaposikia wa pekee hana mwenzie. Tutaangalia kule. Maliza.
Na mnasema Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, na utamwita jina lake Isaka.
Mnasemaje? Mungu akasema sivyo. Lakini Sara mkeo mwana wa kiume nani? Endelea.
Nami nitamfanya agano langu imara kwake,
Nami sikiliza, atafanya agano imara kwake kwa agano la milele.
kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake
Sikilizeni hapo, kwa ajili ya uzao wake baada yake, sio wote, uzao wake tu.
baada yake. Ni kweli.
Wewe mtaka mshangilie hapo, nyie vipi? Nyie Waisraeli. Maliza, nenda chini huko, angalia Ismaili sasa. Angalia kitu sikilizeni hapo, huku Isaka kwa uzao wake baada yake.
Na kwa habari ya Ishmaeli,
Sikiliza Ismaili huku kinachokuja.
na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki.
Kwa habari ya Ismaili nimekusikia. Sikiliza, nimembariki, nimembariki.
Sio nitambariki, nitamzidisha,
Sikiliza, nitamzidisha nami nitamuongeza tena sana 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 sana.
nami nitamuongeza sana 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 sana.
Unaona maneno hayo? Sasa toa haya kwa Isihaka, ameongezwa sana sana hapo, kama utaipata.
Wewe
Utu nabatizwa hapa hapa.
yani
Ulikuwa una hiyo. Msomaji, Qur'ani sura ya 37, nenda aya 100, twende, kuna vitu wamefukia hapo.
baba wa
Wewe unafukia fukia mbele ya wasomi hapa, wewe vipi?
100.
Nenda aya 100 hapa.
E Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema.
Ewe Mola wangu, nipe mtoto miongoni mwa watenda mema.
Ndipo tukampa habari njema kuwa atapata mtoto mpole,
Nipe, atapata mtoto mpole.
basi akapata, na ndiye nabii.
Basi
Katika ndoto ya kwamba na kuchinja na ndoto ya mitume ni wahai, basi fikiri waonaje?
endelea. Aha, basi ndio, ndio.
Akasema, baba yangu, fanya unayoamrishwa, utanikuta insha Allah miongoni mwa wanaosubiri.
E baba yangu, utanikuta insha Allah. Jamani, huyu tayari huyu mtoto habari zake hapo zinaishia hapo mpaka anakamilishiwa Ibrahim. Nenda aya ya 12.
Ngoja tukubaliane kwamba huyo sio Ismaili. Kama akili zako unavyotaka. Nenda aya 12.
112 Inasema Tena tukambashiria kumzaa Isihaka,
112. Inasemaje? Tena nani? Haya, wangapi huyo?
Mtoto wake wa pili.
Wangapi huyo? Wangapi huyo? Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba hawa ni watoto wawili kama Qur'ani ilivyosema. Qur'ani sura ya 14, sura ya Ibrahimu mwenyewe aya 39. Hiyo ilikuwa una hiyo.
14 39.
39. Una hiyo. Wewe unamsingizia wewe labda si kachomekea tu. Kachomekea mabano. Soma hiyo sasa. Kama Inasemaje?
14:39. Inasema
Aha.
Namshukuru Mwenyezi Mungu
Sikiliza, wewe ni Ibrahimu anasema namshukuru Mwenyezi Mungu
aliyenipa juu ya uzee wangu watoto wawili hawa,
aliyenipa juu ya uzee wangu watoto wawili hawa,
Ismaili na Isihaka.
Ismaili nani? Haya, njoo uangalie mabano tena. Ukija pitia hapo uonyeshe mabano kama kidume kweli.
Wa kwanza aliyetajwa Ismaili.
nani? Alafu
wa pili aliyetajwa Isaka.
Njoo kwenye mabano baadaye, njoo Kiarabu baadaye kwenye hii aya kama kidume kweli. Wewe unamsingizia wao FIC kachomekea. Lakini jambo lingine la msingi ni kwamba watoto wa Ibrahimu, tutakuja kufafanua kwenye mada kwenye dakika za nyongeza, kuonyesha wazi kwamba haiwezekani Isaka awe mwana pekee. Kwa sababu gani? Isihaka ni mtoto wa pili.
Ni kweli.
Anakuwaje wa pekee? Mfano, kwa mujibu wa maandiko 17:3 Yohana, mfano wakujua wewe, wakujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli, uliyefanyaje?
Wakujua wewe, Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo Uliye mtuma.
Sasa wewe uje tuambie kuna Mungu wa pili mwingine. Mungu anasema wa pekee. Wewe weka wa pili hapo. Unaposikia wa pekee ni mmoja. Na ndio maana Mwanzo 22:1 ulioenda wewe sasa. Sikiliza unapokubomoa hapo sasa.
22
Yesu umekimbilia hapo. Mimi kuna kuangalia tu. Sasa angalia hapo Biblia inakuacha.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa.
Ikawa baada ya mambo hayo, aha, Ibrahimu, ndio Aha, ndio, ndio, pekee, hawezi kuwa Isihaka hapa.
Akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee,
Ehe,
kisha umpendaye.
Mpendaye, wakasema nani?
Sasa ndio mchomeko unaingia hapo, Isihaka.
Isihaka. Sasa Isihaka wa pekee wakati wa pili. Nenda 17.
17.
Nenda 17 hiyo hiyo. 19. Nenda 19 hiyo hiyo. Maliza 19.
Inasema
Ehe. Wanasema muda tutaimalizia mwisho hiyo. Tuone kama ni kweli alikuwa huyo hapo.
Moto.
Naam.
Inatosha.
Gari imewaka hapo sasa.
Inatosha. Naomba
Gari imewaka.
Hii maiki kidogo tukiwe sawa. Aya. Waislamu, mada imesikika. Siwezi kutia neno. Mada dume, mada asali, mada biliani. Mwenyekiti mwenza, karibu.
Nadhani tusipoteze muda sana, acha watu wapate elimu. Ustadhi ama mhadhiri Dominic Mapima, hebu nenda ukafundishe Waislamu mada hii.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Raha sio raha. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa kweli rafiki zetu hawa ambao wako hapa, marafiki zetu hawa wapendwa, mimi naona wao wanakuwa ubao wa kutusaidia sote kupata elimu, kupata ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama wewe utafungua moyo wako vizuri, ukaangalia balance ya hii mijadala vizuri, utagundua ukweli. Ndio maana tangu mwanzo nilisema usikae hapa kishabiki, kaa hapa kwa kujifunza. Na sisi hatushughuliki na hawa. Hawa wanaweza kupinga mambo tu, lakini sisi nia yetu ni kushughulika na wewe, maana wewe nia yako ni kuelewa. Na naamini baada ya mikutano hii hakuna mtu atakayesalia kama alivyo. Sasa naomba moja kwa moja nitembee katika maeneo ambayo rafiki yangu amepita. Katika maeneo ambayo Mbogo amepita, sasa nitaomba tumpime vizuri rafiki yangu Mbogo kwa haya yote ambayo ameyasema. Katika hoja zake ambazo amezitoa hapa, kwanza hakuonyesha mahali popote Wala hakuweka bayana, maana naona kama alikuwa anahama mada, anaelekea huku anaelekea kule, lakini hoja ya msingi hapa ni kuwa ni mtoto gani aliyekusudiwa kutolewa sadaka. Kwa hiyo amejaribu kuzunguka sana, lakini Ustadhi Omar alikuwa hapa ameweka bayana na kila mtu ameelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya machache ambayo ameyajenga, hebu naomba tusafishe hali ya hewa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuwasafishe hali ya hewa. Haleluya. Hali ya hewa ya kwanza aliyoichafua Mbogo, anasema ya kwamba ati kitendo cha Ustadhi Omar kusema ya kwamba tendo la Ibrahimu kumwingilia Hajir ilikuwa ameteleza, kwa sababu mke wa ndoa halali alikuwa ni Sara. Tendo hilo ni kuwatukana manabii na ya kwamba manabii hao hawawezi kukosea. Sasa naomba nimkumbushe rafiki yangu kuzungumzia mahali ambapo manabii wana udhaifu kidogo, maana manabii wale hawakuwa wakamilifu na wenyewe walikuwa pia wanajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, hawakuwa wakamilifu. Hata katika Uislamu hilo linajulikana. Sasa kuzungumzia udhaifu wa nabii wala sio kumdhalilisha huyo nabii, maana kuna mahali wameshinda na kuna sehemu walikuwa wameanguka kidogo, na imefanyika hivyo ili kutuimarisha sisi ambao tunajifunza kutoka kwao. Bwana asifiwe sana. Sasa kama ni kuwadhalilisha manabii, anasikiliza uone, nakupa tu mfano kidogo. 47:19 Qur'an. Maandiko ya Qur'an yanasemaje? Na Mbogo, uwe unasoma vizuri Qur'an kama kabla hujajenga hoja, maana haya maandiko kuna wakati atakukataa kama hivi ninalokataa sasa hivi.
47.
47:19 inasemaje?
Anasema
Kuzungumzia udhaifu wa manabii ni kuwadhalilisha. Qur'an inasemaje? Twende.
jua ya kwamba
Sasa sikiliza hapo, Qur'an inasema jua ya kwamba
hakuna aabudiwe kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Muhammad anaambiwa hakuna abudiaye kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Twende.
Naomba maghfira
Na Muhammad anaambiwa naomba msamaha. Twende.
kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu waume.
Unaona mwandambo unaenda mwendo ule unaosema Omari, sio?
Dakika chache.
Wewe aya rudia tena pale, twende vizuri. Aha.
Anasema je?
Ndio.
Anasema jua ya kwamba
Na hapo kwenye sehemu naomba, anzia hapo twende mbele, muda unaisha. Twende.
naomba maghfira
Ndio. Sasa Muhammad anaambiwa naomba msamaha, twende, kwa dhambi zako wewe Muhammad
kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu waume
na dhambi za Waislamu wanaume.
na Waislamu wanawake.
Sasa tendo la Qur'ani kusema ya kuwa Muhammad aombe msamaha kwa dhambi zake ni kumdhalilisha?
Hapana.
Sasa kwa nini kule kwa Ibrahimu kuonyesha kwamba Ibrahimu aliteleza unasema Ibrahimu alidhalilishwa? Kwa hivyo ni lazima uangalie balance ya haya maandiko. Lakini sio swala la Ustadhi Omar, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe alitambua ya kwamba hapo Abrahamu alikuwa ameteleza, ingawa kosa halikuwa la yule mtoto, lakini aliteleza katika, na Mwenyezi Mungu alimwelekeza Ibrahimu nini la kufanya. Twende kwenye Mwanzo 17:1. Msikize Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wewe unamlaumu Ustadhi Omar au usome, hujui kwamba yeye alikuwa anaongea kitu ambacho kiko ndani ya maandiko.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99.
Maandiko yanasemaje? 17:1. Twende.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99,
Sasa Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, twende.
Bwana akamtokea Abrahamu.
Sasa hapo maandiko yanasema Omari akamtokea Abrahamu.
Bwana akamtokea Abrahamu
Bwana akamtokea Abrahamu akasemaje?
akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu
Mungu mwenyewe anamwambia, twende, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu, ndiyo uende ukawe mkamilifu, yani ukatubu.
ukawe mkamilifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Abrahamu akatubu na Mwenyezi Mungu akamghufiria ama akamsamehe. Kwa hivyo swala hili la kwamba Ibrahimu alikuwa katika hali hiyo wala si tatizo na sio kuwatukana manabii. Hivyo ndio maandiko yanavyosema, maana wanadamu wote tunategemea nusra ya Mwenyezi Mungu. Si hata Waislamu wanasema tumswalieni mtume, tumuombee rehma, huruma na amani, kwa sababu yeye ni binadamu pia, kuna mahali aliteleza, na tukitaka tuingie huko tunaweza, kuna maandiko mengi sana, sitaki huko twende. Haya, jambo jingine, kuna swala la watoto wa Ibrahimu. Rafiki yangu Mbogo alisoma Galatia 4, halafu alikuwa mjanja mno, na naombeni leo mgundue ujanja wanaotumia rafiki zangu hawa. Na nawaambia tuko na mioyo ya dhati kabisa kuwaambia umma watu wa Tanga, chunguzeni haya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ujanja unafanyika kwenye kusoma maandiko. Sasa rafiki yangu kasoma Wagalatia, alafu aliposoma Wagalatia amekatakata, akataka kumuingiza pale Ishmaeli kwamba ndiye mwana wa viuno, ndio mwana wa pekee. Sasa baada ya kumaliza kumuinua Ishmaeli kwenye ile andiko, hakumalizia chini. Kuna aya akamtuliza msomaji, hakuzimalizia. Sasa mimi naomba tuzimalizie.
Leo hadhara hii igundue mambo aliyoyaficha Mbogo, na wale wenye nia ya kuokolewa wakubali kumwamini Mungu wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Nenda Galatia 4:29 inasemaje?
4:29 anasema,
Twende. Sasa hapo hakufika, alianzia kule juu. Oh, si maagano mawili, moja mlima Sinai, moja ya nini? Ah, twende pale. Nenda aya 29 inasemaje? Aha.
Lakini kama vile siku zile yule aliyemzaliwa, yule aliyezaliwa kwa ajili,
Aha, twende. Ndio. Sasa pale wametakwa mwili bwana, pale wametajwa aliyezaliwa kwa mwili na aliyezaliwa kwa ahadi.
kwa mwili,
Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye ile kuzaliwa kwa ahadi, kuzaliwa kwa mwili ndio akataka kumfanya kuwa mwana wa agano. Sasa sikiza Mungu mwenyewe anasemaje, sehemu ambayo hujamalizia mimi namalizia sasa, hata kama moyo unakuuma. Haleluya. Endelea sasa, twende.
yule aliyezaliwa kwa mwili
Sasa kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili ambaye ni Ishmael, twende,
alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho,
alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho ambaye ni Isaka, twende.
ndivyo ilivyo sasa.
Na hata sasa uzao wa Ishmaeli uliozaliwa kwa mwili utawaudhi waliozaliwa kwa roho. Endelea sasa, twende.
Lakini lasemaje andiko?
Sasa hapo ndio Mbogo hakufika. Maandiko yanasema, lakini lasemaje andiko? Twende.
Mfukuze mjakazi
Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi ambaye ni Ishmaeli, twende, hatorithi kabisa Haleluya.
na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana.
Jamaa akachomoa, yani kaishia hapo, kachomoa fuse afu akaanza kumuinua Ishmaeli. Wakati kule mbele kwenye hoja ya agano, mimi najua uzao wa Ishmaeli unahusika kwenye mpango wa kuokolewa, kama hivi mnavyokuja hapa mjifunze, muamini Yesu muokolewe. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu ambaye mtoto wa agano na aliyekusudiwa kutolewa sadaka ya kuteketezwa na uzao uliopewa agano ni uzao wa Isaka. Haleluya. Na huyo ndio mtoto wa agano, na hiyo ndio hoja tunayoijadili hapa. Tunazunguka mno. Haya, naomba rafiki yangu twende aya 31. Uangalie pale hilo andiko ninamalizia. Mbogo akachomoa kule hajafika. Twende. Mnyi msione hawa wakitoa maneno mengi mkadhani sisi tunapata shida. Yaani kona zote wanazozunguka sisi tulizijua muda mrefu hata kabla hawajaongea. Kila kichochoro ambacho wanapita. Kwa hiyo tunasubiria tu tuje tuweke hali ya hewa vizuri, na hata sasa hivi usafi wa hali ya hewa unaendelea. Haleluya. 31 anasemaje? Twende.
Zilikuwa ni pressure za kamera.
31.
Anasema, Ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi.
Mwandambo, twende. Aha. Ndio. Aha. Ndio Sasa angalia, ndio maandiko anasema, ndipo sasa ndugu zangu, sisi sio watoto wa mjakazi, twende, bali
Bali tu watoto wa huyo aliye muungwana.
Bali tu watoto wa yule muungwana. Nani?
Katika uungwana huo, Kristo alituandika huru.
Katika uungwana huo Yesu alituandika huru.
Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongo la utumwa,
Kwa hiyo ndiyo, wala msinaswe tena kwenda kwa mtoto ambaye hana agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maandiko yanavyosema. Sasa rafiki yangu alienda mbele akasema eti Ajiri alikuwa ni mke sawa na Sarai kwa Ibrahimu, na akatumia ile andiko ambalo Biblia inasema ya kuwa ati Sara akampa Ibrahimu Ajiri ili awe mkewe. Kwa hiyo kitendo cha Sara kutoa ushauri kwamba Ibrahimu amchukue Ajiri awe mkewe, ndio yeye anahalalisha kwamba ndiye mke wa ndoa, kwamba ni pengine aliyemtoa ni Mwenyezi Mungu. Sasa hapo nataka nikuelimishe rafiki yangu. Kwa mujibu wa maandiko, naomba nikufundishe leo ujue mke anatoka kwa nani. Mke anatoka kwa Sara au nani anayetoa mke? 19:14 Methali. Soma kwa haraka pale tuangalie mke anatoka kwa nani. Mwandambo, muda wangu unaisha rafiki yangu. Twende, kimbia. Aha.
19.
19, sura ya 19:14 Methali inasemaje? 19:14 Methali.
Anasema, Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye.
Anasemaje? Aha. Nyumba na mali ni urithi apataye mtu kwa babaye.
Bali
Aha,
anasema bali mkewe, mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
bali mke mwema ndio Anayetoa mke ni Mungu.
Basi haya itasomwa na watu wameandika.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, Mungu awabariki, asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Walimu wetu asanteni sana kwa sababu ya mafundisho mazuri yanayoendelea hapa. Bila shaka kila mmoja ana daftari ama karatasi anaandika aya zinazotoka hapa kwa ajili ya kurejelea tena baadaye, tupate kuelimika zaidi. Bila kupoteza muda, basi mwenyekiti, karibu kwa ajili ya summarize.
Haya, Waislamu takbir. Takbir. Wakati huu Babu, karibu kwa dakika 10, maana Mbogo ametikisa kichaka vikao vingi huko nyuma. Babu, nenda kamalize, kamalize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua nyinyi mkiona mimi nimekaa pale huwa nawasikitikia sana wachungaji. Wallahi nakwambieni, sio mimi. Unajua hakuna kitu kibaya kama kumwambia mtu ni mzinifu wakati hujamuona. Na ndiyo maana Allah alisema mtu akisema uongo kumshuhudia mtu mzinifu apigwe fimbo. Sasa mimi namshangaa huyu kijana kazaliwa juzi, kaenda kumwambia mzee wa watu mzinifu, halafu hakutuambia aliyesababisha nani. Sara anamwambia Ibrahimu mchukue Hajiri. Sasa Sara mzinifu sio mzinifu? Yesu ndio amekuadia hapa. Sara anamwambia Ibrahimu mchukue Hajiri. Wewe unasema yule mzee mzinifu. Sasa aliyefanya ukuadi nani? Si Sara ndio kamwambia Ibrahimu? Mbona wewe hujasema sasa? Ungetuambia Sara mpango wa kumshawishi Ibrahimu azini kaupata wapi? Mtihani sana. Halafu hawajatuambia wachungaji hao. Ndoa ya Sara na Ibrahimu nani kafungisha?
Iko sehemu gani? Haionekani.
Hamwezi kuwa mnasema kazaa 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 kazaa. Wapi Ibrahimu kafunga ndoa na Sara? Mkitoa andiko hapa, wallahi wabillahi naacha Uislamu. Nani kidume hapa? Nikae chini aje atoe hapa. Hayupo, hatokei. Mnaleta uongo tu hapa bwana. Alafu mlivyokosa aibu. Mathayo 1:1. Hata aibu. Yaani nyinyi watu wanatukana hapa na nyinyi mmekaa. Haleluya. 1:1 Mathayo.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Cha nani? Alafu kumbe hata Yesu ni mwana wa Ibrahimu. Aya, huyo baba mzinifu, mtoto. Mnasemaje? Niendelee au nimalize? Mnasemaje? Nimalize? Mbona nimalize? Niko kwenye mada. Wewe unasema siko kwenye mada gani? Mada iko hapa. Ibrahimu mzinifu kasema huyu. Wewe unasema yuko kwenye mada vipi? Mwenyekiti naomba atulie kidogo. Mwenyekiti naomba uingilie kidogo.
Haya, ngoja kidogo, ngoja kidogo, naomba kwa mic yako. Jamani, narudia tena, mwenyekiti, samahani kidogo, naomba msisimamishe muda. Mimi na imani huku nyuma walimu wote ni wataalamu wa midahalo. Nakumbusha kama mwenyekiti, lazima nikukumbushe kwa sababu unakwenda long. Tusimame kwenye mada. Mwalimu wa Kikristo akizungumza, itebo yangu hairuhusiwi kutoa neno lolote. Wewe utakuja utajibu kwa hoja, sio kumpinga kwenye maiki, sio taratibu. Na nyie, mwalimu wa Kikristo akiwa katika mada, sisi haturuhusiwi kutia neno lolote, tutatia neno kwenye hoja. Sasa nikizungumza usiniambie tuendelee wakati umeharibu taratibu. Mwalimu Mazinge, naomba tuendelee.
Umemwona huyu kijana? Huyu kijana ni mwanafunzi wangu, lakini mwenyekiti ambaye mimi namkubali. 56 Yeremia.
Naam.
56.
56 kitabu cha Yeremia inasema
Nasemaje? Nini? Nini?
watu wangu,
Rudia tena.
inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Mungu analalamika, anasema watu wangu wamekuwa kama kondoo waliopotea. Kwa sababu gani?
Wachungaji
Wamefanyeje?
wao wamewapotosha.
Wamefanyeje? Hao wanakupotesheni mpaka Mungu analalamika, nyie habari hamna. Wanamwita Sara Ibrahimu kazini. Mungu analalamika, wallahi wachungaji wangu wanapoteza kondoo wangu. Namaliza, nafanya conclusion. 21:14.
Nini?
Mwanzo,
Naam, 21:14.
na tutaonana kwenye maswali.
Tutakutana huko.
Tutaonana 21:14.
Inasema Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
Inasemaje? Safi. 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 Sheba. Tutulie hapa hapo. Chukueni wote Beersheba. 22:11.
Mwanzo inasema, ndipo malaika Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema,
Inasema ndipo Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu.
Ibrahimu. Ibrahimu akasema, mimi hapa.
Nini? Akasema ai.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako,
Usinyoshe kijana mkono wako.
wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Bas. Anamwambia usimnyoshee huyo mkono kwa sababu sasa najua unamcha Mungu. Unajua kumnyoshea mkono kulikuwa na tendo la kuchinja. Tunafanya conclusion. 22:19. Maliza.
Inasema
Inasemaje?
basi Ibrahimu akawarudia vijana wake,
Basi Ibrahimu akawarudia baada ya ile tukio, Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka.
wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba.
Wapi? Sheba.
Ibrahimu
Ismaili yuko Beersheba, shughuli ya kuchinja inamalizika, anawachukua vijana, anarudi Beersheba. Isihaka alikaa Beersheba.
wapi?
Isihaka alikaa Beersheba. Aliyekaa Beersheba ni Nabii Ismaili alayhi salam. Takbiri. Takbiri.
Allahu akbar.
Nataka nimalize. Mimi sitaki hata kuchukua muda mrefu. Mwangalie huyu. Huyu kaja hapa karudia wivu. Anasema Sara anamwambia mfukuze mjakazi. Hasa jamani, wivu wa wanawake mpaka nyinyi vidume mnakuwa na wivu. Swali linakuja kuulizwa hapa. Akija mtu apande atuambie ni lini, ni wakati gani, ni muda gani Ibrahimu alimwingilia Sara akapata mtoto aliyehitajika kuchinjwa. Aje mtu atuambie hapa. Mtoto aliyetaka kuchinjwa ni yule aliyetoka kwenye nguvu za kiuno.
Sadaqta.
Na huyu kasema, na nyinyi wote, nyinyi wachungaji, nguvu za kiuno unajua. Kuna mtu ajui nguvu za kiuno? Nyinyi mnaniangalia. Kuna mtu ajui nguvu za kiume? Nyinyi eti kuna mtu ajui nguvu za kiuno hapa? Nguvu za kiuno manake viuno vinafanya kazi, kinatoka kitu. Sasa Sara na Ibrahimu, yule mtoto ni zawadi, hawezi kutolewa sadaka. Mtoto wa zawadi unatoaje sadaka? Unamtoa mtoto ambaye umempatia tabu. Tena mtoto wa kwanza alikuwa ni Ismaili, wa pili Isihaka. Kwa hiyo Ismaili na Isihaka, Ismaili mkubwa, Isihaka mdogo. Nataka nimalize kwa kusema yoyote anemchukia Ibrahimu huyo dini hana. Akatoa Qur'ani, katoa ngapi? Kasema mtume sijui dhambi, sijui ana dhambi, sijui ni nini. Nani anaweza kusema mtume alizini hapa? Unaweza kutoa ushahidi hapa? Kuna mtume alizini? Muhammad anaweza akazini? Nani kidume hapa hapa? Nyinyi wachungaji, nani? Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddahu ala al-kufar ruhamau bainahum. Mtume wa Allah anaenda kazini. Sasa nataka tuwapeni taarifa sasa kwamba mtoto aliyetakiwa kuchinjwa ni Nabii Ismaili. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, wa salamu wa rahmatullah.